Haleluya. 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 Makosa kama haya. Hauwezi fanya kazi halafu ubakiki hauna kitu. Wengine wamekaliwa na Wamidiani mpaka sadaka dole. Na niguo rutire wĩra. Hao ni Wamidiani. Lazima iondoke. Maana ni mavuno na tunapokea mavuno. Ai. Hii lazima iachilie watu wa Mungu. Ambia jirani yako amina. Wimbo bora, wimbo bora, Songs of Solomon. Songs of Solomon, wimbo ulio bora. 2 mstari wake ni wa 15. Solomoni hii makorabashi akasema, waiharibio mizabibu yetu, maana mizabibu yetu yachanua. Zile mboya huwa zinapanga mambo ya harvest yetu. Naona watu wanajua kuna mboya hapo. Unajua kazi ya mboya, mboya inakujanga wakati ambapo sasa mizabibu imechanua maua. Halo, inapanda kwa hiyo miti, inaanza kutingiza maua yote yote inaanguka chini ndio kusiwe na matunda. Leo tunakamata mboya za kiroho. Siongei kuhusu mboya za msituni, hatuna haja na mboya za msituni. Wakati maandiko ilikuwa imeandikwa katika Old Testament, ilikuwa inaandikwa katika the physical world. Na sasa tuko katika kanisa la New Testament, the spiritual world, the spiritual church. Kwa hivyo kuna mboya za kiroho. Hizo ndizo zinagojeanga church wakati imeshika momentum. Wakati watu wameanza kutoka na hiyo geti kama watu 1,000. Yeah. Wakati umeanza kuinuka na kufanikiwa, hizo mboya zinagojeanga wakati huo. Mboya hazikujangi wakati mti iko chini. Zinagojea wakati mazao yameanza kukuja. Wakati harvest imekuwa mingi, tunatangaza ndani ya church. Kama kuna spirit yoyote ilitumwa hapa ya mboya, leo lazima tukamate katika jina la Yesu. Bwana alikuwa Suleimani alimwambia Bwana, nikamatie mboya boya. Ongelesha jirani yako mwambie, unajua mboya vile ni mbaya, mboya. Eh? Kazi ya mboya ni kelele tu. Haleluya. Unajua mboya inaweza kuwa kwa church, roho ya mboya. Tunatangaza katika jina la Yesu. Maana tunaingia kwa mavuno. Roho ya mboya lazima ijaribu. Bwana asifiwe. Tunisaidie tutangazie haina nafasi katika maisha yetu, ndani ya kanisa na ndani ya jamii. Bwana asifiwe. Yaani uone unasikia hata wamama wako na kilio. Tuliponunua kagari mzee hakuji. Wewe huoni boya? Hiyo sio boya. Wengine wanajenga nyumba, walianza chini from scratch. Wakajenga nyumba, wakati wanajenga nyumba hawalali na amani. Boya boya. Na lazima ushughulikie leo. Nimekwambia accordingly stroke mercilessly. Yaani bila huruma. Deliberately, yaani utangazia kwamba hata ukienda chumba ya mboya hautapata nafasi ndani yako. Haleluya. Maana roho hiyo huwa inafuata. Inaanza kufuata kuangalia kile kiwango umeenda. Tunatangaza roho hiyo lazima ing'oke. Kwa wale ambao wanajua mahali wanaenda, tunasema sisi tushughulikie kwa wachana na wengine. Wale tunajua mahali tunaenda, wacha tushughulikie sisi bwana. Haleluya. Haleluya. Wale wanajua mahali wanaenda na viwango vya Mungu anawainua, wacheni tushughulikie roho hii ambayo huharibu mazao. Bwana Yesu asifiwe. Na hii roho tunainenea leo katika jina la Yesu. Na tuitangazie haitawahi pata misingi. Haitawahi pata mizizi ndani ya kanisa hili. Katika jina la Yesu, simama na miguu yako. Makaya rabarushika. Rekabasakatabashita. Na kuambukisha hasira takatifu.